Online TV.
Asante. Ni kweli mimi ni mfuatiliaji wa siasa za Kenya na nina marafiki wa wanasiasa Kenya wengi, kambi zote na kabisa kambi zote, na hata wagombea urais wengine ni marafiki binafsi, na huu uchaguzi nimeufuatilia kwa karibu sana, kwa karibu kwenye social media na kwa karibu kwa communicate na mtu mmoja mmoja na watu walioko Nairobi kwa tunafuatilia.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Cha kwanza unachoweza kusema, Kenya wamepiga hatua kubwa.
Ndio.
Kenya wamepiga hatua kubwa sana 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 kidemokrasia. Ni kweli mazingira ya demokrasia yao yanachangiwa na siasa za kikanda ama za kikabila lakini vile vile wao wenyewe kama nchi nafikiri wanatoka kule ambako walikaaga kwa muda mrefu sana, ambako kulitaka kuharibia nchi. Ukiangalia kuanzia process hii imeanza, ukiangalia hata namna Ruto na Uhuru walivyopishana na namna Uhuru alivyomsapoti Raila na namna kampeni zilivyoendeshwa kwamba mgombea wa upinzani anakuwa na backup ya states, alafu vice president sitting, sio vice president former, sitting vice president anakuwa against na rais na states, alafu anakwenda kwenye kampeni kwamba serikali imegawanyika, kwamba vice president anagombania urais kwa chama chake ambacho amekiform less than 6 months ago au 8 months, alafu unamwangalia rais anayetoka madarakani anambackup kiongozi wa upinzani ambaye ana wafuasi na jina kubwa sana Kenya.
Ndio, ndio.
Kampeni zinaendeshwa, alafu unaona jinsi ambavyo uchaguzi unaendeshwa, unaona tume huyu nani anaitwa Chebukati huyu, mimi amenifurahisha sana, na una realize kwamba commitment ya Wakenya kwenye mabadiliko ya nchi yao ama kutokurudi walikokuwa ni ngumu sana, japokuwa nina wasiwasi kwamba kunaweza kuwepo na uchaguzi wa marudio. Sina wasiwasi sana, sijui mahakama itafanya nini, kwa sababu na uhakika kwamba wakina Raila wataenda mahakamani, na nimeanza kuona hivyo vitu vimefanywa na hata hao wasimamizi wa tume wengine wanne ambao waliboycott kuwa pamoja na Chebukati. Nafikiri pengine kuna mazingira ya kimahakama yanaandaliwa. Sasa hatujui, of course hatuwezi kuongea ni mambo gani yatakuweko huko mbele ya safari, lakini itoshe kusema kwamba uchaguzi una funzo moja. Funzo la kwanza ni moja, ni kwamba unaweza ukashindwa uchaguzi hata ukiwa na serikali, na hii ni very crucial.
Ndio.
Na ukiona hata wafuasi wengi wa CHADEMA, viongozi wakuu na vyama vingine vya siasa walikaa katikati kwa sababu hawakutaka kushow upande, lakini kimsingi huu uchaguzi kwa wanaharakati, nafikiri Ruto kushinda, japokuwa alikuwa serikalini, lakini baadaye serikali ikaenda kinyume naye, Ruto anatazamwa kama mpinzani, kitu ambacho hakikuwa hivyo kabisa. Kwa hiyo unaweza ukashinda uchaguzi bila state apparatus. Hicho Ruto ameconfirm na ameconfirm kabisa kwamba unaweza ukashinda, lakini timu ya Raila nafikiri walimuundermine Ruto.
Walimuandamine Ruto sana, na nafikiri Ruto alijua kwamba amekuwa undermined na alitaka kuprove beyond reasonable doubt kwamba anafahamu. Ukiangalia hata uchaguzi wake kwa makamu wa rais, ni kama watu wengi, Maria, tulijiuliza huyu nani huyu, huyu ni nani huyu?
Ni kweli
Ni watu wengi walijiuliza kwa sababu sio jina kubwa kwenye siasa za Kenya.
kabisa.
Na kulikuwa kuna expectation kwamba Ruto alikuwa anafanya mazungumzo na Martha Karua, Ruto alikuwa sijui anataka kufanya mazungumzo na Charity Ngilu, Ruto anataka Ruto, lakini ukitaka kujua ni yuko very calculative ni kwamba watu wanakuja kumjua vice president ni baadaye kwamba ni underdog, ni kwamba ni mtu ambaye anaijua Kikuyu land vizuri sana, ni mtu ambaye alifanya actually, ni mtu ambaye alimbeba Uhuru. Yaani wakati Uhuru na Ruto wanakubaliana partnership ya kuongoza Kenya, huyu vice president wa sasa wa Ruto ndio alikuwa behind, alikuwa kama ni machinery ya Uhuru, kwa sababu Uhuru alikuwa kama anafahamu vitu vichache sana kuhusu siasa za Kikuyu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua grassroots. Kwa sasa angalia mahesabu ya kumchagua mtu ambaye hana jina, mtu ambaye hana jina kwenye public, lakini unajua kabisa kwamba huyu mtu anaweza akatengeneza linki kubwa ya kura za chini, na unamchagua mtu huyo wakati the deep state iko kinyume na wewe. That was a very proper calculation. Hiyo ni siasa, hiyo ni sayansi ya siasa kubwa sana, kwa sababu you could expect watu wenye majina, na ndio sababu nafikiri upande wa Raila ulipoenda na Martha Karua, unakumbuka Martha Karua amekuwa na jina kubwa toka enzi kina Kibaki, amekuwa ni activist mzuri Kenya.
Ndio, ndio,
Walifikiri angekuja na kura ya kina mama na kura ya activist ambao Kenya wana ushawishi mkubwa sana, maactivist Kenya wanaheshimika sana statement zao, lakini Ruto alikwenda na watu wa chini. Nafikiri hiyo ilimsaidia, lakini ukiangalia mkakati wake wa baadaye wakati kampeni zimeendelea, jinsi alivyomrudisha Sonko, unaweza kuna wakati ungemwona Sonko ni irrelevant, lakini akajua kura za Kenya vile vile watu wanafahamu kwamba zinaenda kwa ukabila na ukanda, na Mombasa kuna Wakamba wengi.
ndio.
Sonko ni mtu ambaye ametoka Mombasa, lakini Sonko ana sympathy ya kuonewa na states. Kwa hiyo anamrudisha Sonko, alafu anamwambia hebu make a statement kuhusu Nairobi kwa Sakaja, nasaidia na hapa Mombasa. Ukiangalia Maria, kura za Mombasa this time zimemfavor pia mgombea ambaye alikuwa against na Raila, na wakati mara nyingi Mombasa huwa inambeba sana Raila, Pwani huwa inambeba sana Raila. Sasa Sonko naye amekuwa sasa, angalia hiyo mkakati wa kumleta Sonko, na of course uliona kwenye Instagram page ya Sonko, Sonko aliweza kutoa hata makubaliano aliyokubaliana na Ruto. Sasa ukiangalia commitment ya Ruto kwenye kumwambia Sonko, unaweza tukimaliza urais nikashinda, unaweza ukawa katibu mkuu, ukawa balozi, ukawa chochote kwenye serikali ama mkurugenzi wa taasisi yote imara kwenye serikali yangu. Maana yake Ruto alikuwa anadili na watu potential ambao wana pull votes. Sasa upande wa Raila walitegemea popularity ya baba, wasijue kwamba baba alikuwa anabebwa na ile art ya kuwa activist na mwanamageuzi. Sasa baada ya baba kujoin na Uhuru, na Uhuru sasa ni sitting president ambaye alikuwa anatoka, shift ya thinking ikahama kutoka kwa umma. Hicho walitakiwa wakijue na waamini kwamba kingeweza kuaffect baadhi ya kura, na Nairobi na Mombasa imekuwa affected by kidogo, na nafikiri ukiangalia hata kwenye zile referendum zao walizokuwa wanafanya kuna 15% ama 10% ilikuwa ni undecided, kwamba una asilimia 15 ya watu ama 10 ambao hawajaamua. Kwenye ukifanya referendum kwenye wakati wa uchaguzi, alafu ukakutana na watumia, alafu watu 10 wakasema hatujajua tutampigia nani, Wewe jua watu 10, watu hao mara nyingi hawaipigii serikali kura, hawapigii chama ambacho kina support serikali. Sasa na Raila kwenye huu uchaguzi alionekana kama ni chama cha serikali, alafu Ruto akawa anaisema serikali and this is very, yani ilikuwa ni interesting sana, yani kwamba makamu wa rais anaisema serikali kwa kushindwa kuboresha maisha ya watu. Vice president, sitting vice president Maria, alafu leader of opposition, haisemi kabisa serikali.
Ndio.
Katika hizi kampeni for the last 5 years, 4 years ago, Raila alikuwa haisemi kabisa serikali, alikuwa iseme serikali, na walikuwa wakitaka kuisema serikali wanaidivert serikali, wanamsema Ruto, kwa wakawa wanadili personal na Ruto. Sasa nafikiri watu wakatafakari, walivyotafakari, nafikiri ukifanya analysis vizuri kabisa utagundua kwamba watu wakaanza kuona kama hizi siasa ni ujasiriamali, na walivyoona hizi siasa ni kama ujasiriamali, Ruto yeye akafanikiwa sasa na hiyo sera yake ya bottom pamoja na Hustler VC Dynasty, na yenyewe ikafanya kazi, kwa sababu ukiangalia kuna Kalonzo. Kalonzo amekuwa serikalini muda mrefu sana, kwa hiyo anakuwa regarded kama dynasty. Kuna wakina Gideon Moi, watoto wa Moi, wa seneta wa Baringo kwa ambaye ameangushwa. Kuna Uhuru mwenyewe, kwa kuwa kuna familia ya Odinga, familia ya Uhuru ya Kenyatta, alafu kulikuwa kuna familia ya Moi. Sasa Ruto akafanikiwa sana kusema this is war between dynasty and hustlers. Na watu wa kawaida wanaona kabisa ni kweli. Kwa nini huyu Uhuru ambaye amesaidiwa na Ruto for the last 10 years ago wamepigana pamoja. Of course mambo mengine hatuwezi kuongea hapa, unafahamu nini kilitokea wakati wamepata ile matters ya ICC. Kwa watu wanaona kumbe hao watu wanataka kutuaminisha kwamba hii game, kwamba hii nchi ni ya dynasty. Na hata ukiangalia statement zilivyokuwa zinatoka hivi karibuni, kwa mfano za Macharia pamoja na Gideon Moi, ile ya Standard walitoa nani pamoja kusema kwamba Raila ameshinda. Ukaangalia na vitu walivyokuwa wakirusha wakina Dennis Itumbi, nafikiri hiyo uliongeza chuki kwamba bana, hata mtu anasema bana, hawa watu mbona kama wanataka kujimiliki, kuona hii nchi ni ya kwao. Dynasty VC Hustlers ambao tutaongea baadaye, inaonekana vile vile Tanzania inataka kuja kwa kasi sana. Sasa Ruto alipata hiyo sympathy pia, lakini Ruto kujua ana serikali ambayo ina backup, na aliongea vile vile, aliongea Ruto hata na observers, tunadhamini taarifa kwamba aliongea na hawa
Yeah, nani Lema umepotea kidogo.
nasema kwamba Ruto aliongea na hawa international observers, alisema kwamba ana uhakika kama tume ikiachwa kuwa huru huu uchaguzi unaweza ukawa mzuri, lakini ana wasiwasi kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vikitumika vibaya vinaweza vikamletea shida vikaleta shida, na anaona kwamba nafasi ya ushindi ingekuwa ndogo kama vitaamua kutumika vibaya. Sasa Ruto kujua kwamba hana nafasi na backup ya security apparatus, alifanya underground campaign kubwa sana, especially kwenye zile maeneo ambayo alikuwa ni ya kwake. Kwa hiyo unaweza ukaimagine, unaweza ukashangaa Maria, nilikuwa naangalia kuna baadhi
Ndio.
ya maeneo ambayo nafikiri ni Narok ama ni wapi, uli expect kwamba Raila angeongoza sana na siku zote amekuwa akiongoza, unashangaa Ruto pia amezichana sana kura. Kwa maana yake yeye kujua kwamba hana kitu, focus na determination. Mimi ukiniuliza kabisa kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani, naweza kukuambia kwamba courage yake ni undefinable. Ana courage kubwa sana Ruto, ana courage kubwa sana. Sasa ukiangalia alivyojua hiyo, nafikiri watu wake walifanya sana kampeni za chini, kwa sababu Ruto hakutakiwa kupata wabunge waliopata. Ukiangalia Maria, hata kwa wabunge
Ndio.
kwa chama kimoja kimoja, chama cha Ruto kina wabunge wengi. Kwa blocks, chama cha Ruto kimeshindwa na wabunge wachache sana na wabunge wa Raila. Lakini Ruto sasa hivi ni rais.
Unaweza ukaassume kwamba hiyo blocks yote ita shift kwa sababu ahadi alizokuwa nazo Raila kwa mfano kwa watu wa Eastern wa wapi, sasa hivi zile ahadi zilikuwa zinatekelezeka tu kama Raila angekuwa ni rais. Kwa maana yake sasa hivi yeye kama kiongozi wa chama cha UDA akitaka kuongea na viongozi wengine wenye blocks ndogo ndogo, na umeshaanza kuona statement za kumfanyia endorsement, maana yake unatarajia ndani ya wiki moja vyama vidogo vidogo vingi vyenye wabunge wawili, mmoja, watatu, na hata kwenye zile chaguzi za marudio una expect kwamba kutakuwa na nafasi kubwa sana ya Ruto kushinda. Kwa Ruto sio tu analiongoza Senate pamoja na nini, lakini atakwenda vile vile kuongoza bunge la Jamhuri ya Kenya. Na alifanya bidii chini nafikiri kwa sababu alihisi hana support, na hii ndio focus muhimu sana sana kwa kama nini tunajifunza kama opposition. Kwa vile alikuwa ana support, alifanya kazi kubwa sana ya siasa. Nafikiri watu wa Raila kwa sababu ya kuwa na support ya dola na kampeni zilikuwa zinaendeshwa na state, na ukiangalia hata misafara ya Raila namna alikuwa akifika uwanjani, unaona kabisa kwamba Raila alikuwa anachukuliwa kama rais aliyoko madarakani, lakini yuko kwenye kampeni. Nafikiri ilifanya mashine za Raila zirelax, zikashindwa kupull enough votes, na yani hawakufanya kampeni serious, walitegemea ile popularity ya Raila, lakini nafikiri walitegemea vile vile vyombo vya ulinzi na usalama vile vile na sauti labda ya rais, kitu ambacho kwenye Mountain Kenya Kenyatta ameonyesha kwamba ana nafasi ndogo sana ya ushawishi, na hii ni hatari. Gideon kwa Kalenjin ambako nafikiri walikuwa wanapigania hiyo chiefdom, Ruto ameonyesha ni master sasa wa Kalenjin baada ya Moi na nani, sasa familia ya Moi haina tena, kwa sababu nao Ruto ni rais, na unaona Gideon ameangusha useneta. Kwenye ukija kwa upande wa Kikuyu, nafikiri wa Kikuyu aidha walikuwa wanafanya calculation kwamba nani atatuamini tena, nachokifikiria walikuwa wanasema nani atatuamini tena. Kwa mfano huyu Ruto amemsaidia Uhuru miaka 5 tumekuwa naye, tumeenda tena miaka mingine, tumeshinda urais, uchaguzi ukawa nullified, lakini tukaenda naye bado tumeshinda. Nafikiri Wakikuyu walikuwa wanataka wao kuwa wafanyabiashara na wajasiriamali, walitaka kutengeneza confidence kwenye society ya siasa za Kenya kwamba hatuwezi kwenda na wewe alafu tukafika juu tukakubetray. Nafikiri waliogopa kuwa segregated na wakaamua, nafikiri hiyo kampeni watakuwa waliifanya chini kwa chini sana, na ukiangalia hata maneno ya yule vice president wa Ruto alikuwa akiongea sana kwamba nani atatuamini tena. Nafikiri hilo neno nani atatuamini tena waliogopa, na waliogopa kwamba in case ile neno likawa serious. Unakumbuka Kalonzo alishawahi kulalamika sana kuhusu wakati fulani, hata kwenye kitabu chake nafikiri Kalonzo ameandika kuhusu mara ya kwanza alivyoitwaga na wakina Kibaki mkutano na wakina Jimmy Wanjigi, something like that. Alikuwa anaelezea siku moja Kalonzo anasema issue ilikuwa ni yeye awe rais, lakini baadaye akaitwa kwenye hicho kikao akaambiwa tumebadilisha mtazamo. Kwa hiyo Kalonzo alikuwa na portray message kwamba pengine Wakikuyu wanaweza wakakutumia tu when they need you, na nafikiri Wakikuyu kama kabila this time labda waliamua wasifanye hivyo, kwa sababu ukiangalia nguvu ya vice president huyu ambaye ni vice president sasa, mamlaka yake na power yake kwenye public alikuwa hayupo, lakini kumbe alikuwa ni underground. Sasa nafikiri Wakikuyu wametaka kujenga heshima yao kwenye public kwamba bana, tukifanya partnership, watu wakifanya partnership na block yetu wasije wakawa disappointed kwamba sisi watu tunawageuka, vinginevyo hizi block nyingine zinaweza siku moja zikawa zinafanya alliance against us, na tukajikuta tunatoka nje ya mamlaka kabisa ya nchi ama nje ya utaratibu wa utawala. Alafu wao ni wafanyabiashara wakubwa, you see, wao ni wameshika shughuli nyingi za kibiashara kote Kenya. Nafikiri wanaona kama inaweza ikawa na athari kubwa katika siku za usoni. Kwa hiyo nafikiri waliamua kutaka kuprove kwamba Mmoja wetu anaweza kukubetray, lakini sisi kama blocks we understand, na imewajengea ama itawajengea sana heshima hiyo. Lakini timu ya Ruto iliingia barabarani sana kutafuta kura kama ambavyo nimesema, kwa sababu iliamini haiwezi kushinda bila wingi wa kura. Wenyewe walikuwa wanaamini kura ziwe nyingi mpaka kuiba iwe ni aibu. Sasa kura nyingi zimekuwa nyingi sana. Wangefanya kampeni less ya bidii by 10 ama 15%, Raila alikuwa anawashinda mbali sana, kwa sababu nimeangalia hata hilo gepu ni dogo sana, limesababishwa na bidii. Na ukiangalia Maria, pamoja na Mountain Kenya kupiga kura, haijapiga kura kama kipindi kilichopita, lakini Kisumu amepiga sana kura, lakini vile vile Kalenjin hawajapiga kura vizuri sana.
Ndio.
Na Kalenjin kuna mahali, kwa mfano nimeangalia kuna baadhi ya ward Raila alikuwa ana 20 15%, lakini Kisumu kuna mahali Ruto alikuwa anapata 0 against 300. Kwa wa Kisumu ambako ni Nyanza, Nyanza walipiga kura vizuri sana, lakini ukiangalia kwa mfano Western kwa kina Wetangula na Mudavadi, sio kama ilivyokuwa expected, ilivyotarajiwa sana. Kwa hiyo lakini at least huwa ni ngome za Raila always, kwa sababu nafikiri Waluhya na Luo huwa ni kama wanashabiana, lakini wamejaribu kufanya yale maumivu kuwa makali. Sasa numbers ni chache wamepishana, na upande wa Raila kutafakari, kufikiria kwamba serikali ikiwa upande wao kwamba mambo yanaweza yakawa ni rahisi, imewagharimu sana. Wangefanya kampeni bila kutarajia serikali kuwa nyuma yao, na wakamchukulia Uhuru kama ni mpiga kura, kwa sababu pale kwa mfano Uhuru angeweza kuwapa 30% ya Central, maana yake Raila angekuwa mbali sana. Kunaona kura za Central zimembeba sana, zimebeba sana Ruto. Sasa Uhuru ameshindwa kukomandi kura, Gideon ameshindwa kukomandi kura. Actually mtu muhimu sana katika huu muungano wa Azimio ni Kalonzo. Kalonzo amekomandi sana kura za kwao, amekomandi kura na kura zimekuja nyingi sana. Lakini Mombasa ikiwa kwamba eti uchaguzi wa nini ulisababisha kura ya urais iwe low, Kakamega pia kulikuwa kuna shida hiyo. Lakini unauliza wakina Joe wako wapi? Wakina Joe wale na magwiji wa Mombasa, maana yake kuna kazi ya kufanyika vile vile kubwa sana. Ukiangalia town wa Mombasa, sidhani kama ilikuwa, sijaiangalia, lakini nimesoma kwenye mitandao, unaona vile vile Ruto alifanikiwa sana kuipasua Coast. Kwa kulikuwa kuna siasa za mahesabu sana, na ndio maana Ruto alikuwa anasema kila mara tutawashinda asubuhi, tutawashinda asubuhi. Alikuwa ategemei tume kwamba inaweza ikambeba, kwa sababu huu uchaguzi mtu asikudanganye kwamba eti kuna wizi. Irregularities zitakuwepo ndogo ndogo sana ambazo zimethibitishwa na zimetolewa ufafanuzi na zimeondolewa, lakini kwamba kila chama kina fomu, kila chama kina fomu na matokeo haya tofauti na Tanzania, matokeo kwenye poto, yani ya kwenye public portal. Sasa hivi Maria, unaweza ukaenda ukaya access, mtu yote anaweza akaya access, kwamba rais aliyoko madarakani na mgombea wake wanaweza wakawa wazembe na system zote walizonazo kwamba kura zikaibiwa kirahisi. Hapana. Ukiangalia hata ulinzi wa pale Boma una notice kabisa kwamba kungekuwa na nia, kulikuwa kuna nia, kulikuwa hakuna mtu anaweza akasema kwamba watu opposition wanaweza wakawa wamefanya uhuni, lakini ni huo uzembe ambao nimeutamka hapa. Sasa funzo ni nini?
Ndio.
Funzo ni nini? Funzo ni nini?
Mhm.
Kwanza funzo la msingi sana ambalo mimi naliona ambalo nafikiri ni muhimu ni kwamba Usitarajie umma ukiamua, usitarajie kwamba work with the government inaweza ikakupa lifti. Na hii ni taa nyekundu hata kwa sisi ambao ni wanasiasa nchini, yaani kwamba na ndio sababu watu wengi wanaofuatilia uchaguzi pamoja na historia nzuri sana ya Raila. Raila amekuwa hiyo mabadiliko yote ya Kenya unayoona ni Raila. Hiyo tume huru unayoiona hapo Maria leo hiyo tume huru hiyo ya kuweka matokeo sijui kwenye public portal kila mtu anaweza kayati ni Raila, ni Raila.
Ndio, ndio, kweli kweli kabisa.
Ukiangalia mahakama ya Kenya huru hiyo ambayo watu wanajivunia kwamba unaenda mahakamani wakiona kuna ujinga wanatengua matokeo, ni Raila. Ukiangalia kila kitu unachokiona Kenya leo kuhusu demokrasia na utawala bora, Raila ana mchango wa 95%. Ameteswa, ameumizwa vibaya sana, lakini mimi I can guarantee you Raila amemaliza vibaya sana. Amemaliza vibaya kwa sababu for the last 5 years ago baada ya BBI, kwa sababu ukiangalia ile BBI walivyotaka kuipush, na ndio hapo walitakiwa wajifunze Maria kwamba BBI ilivyo knock down, Uhuru alitakiwa aje kwenye meza ya kutafakari, aseme what is this? Sasa BBI ilivyokuwa knock down, kuanzia BBI, masuala ya BBI yameanza. Nitafutie mimi wewe kauli ya Raila alishawahi kuisema serikali against ufisadi ama against mambo mengi yanayoendelea. Raila nafikiri ilifika mahali anaona umri unaenda, na fikiri akasema tu at least sasa ngoja labda nichukue power alafu nione kama naweza nikaipursue vision yangu. Nafikiri ilikuwa ni kosa kubwa sana, kwa sababu watu wamemtazama kama mtu ambaye vile vile power kwake ni very fundamental kuliko principles, ambapo mimi naonya hata Tanzania kwamba ikifika mahali mamlaka ya kiserikali na ya kibunge yakawa muhimu kuliko principles, wananchi wataamua tofauti. Na hii ni jambo muhimu sana kwetu na ni jambo muhimu sana kwa wananchi, kwamba wananchi wasiwe na mapenzi na mtu tu, wawe na mapenzi na principles za huyo mtu. Hiyo itasaidia sana kujenga siasa na culture ambayo itatransform nchi na vizazi vinavyokuja, kwamba it's not only about you who you are, lakini je, principles zako bado ziko stable? Nafikiri Raila hapa mwishoni angefanya kampeni zake na pengine Uhuru akakaa katikati, akasema yeye ni rais wa nchi, yeye ni democrat na asingependa kuingilia uchaguzi, na yeyote atakayeshinda atatangaza matokeo, atalinda usalama na kutakuwepo na smooth transition. Angeweza kumwongezea kura Raila kule Central, angeweza kumwongezea kura Raila kule Central, na angeweza kumpunguzia kura William kama angeonekana kwamba yuko katikati. Sasa mazoea ya kufikiri kwamba unaweza ukashinda urais kwa sababu tu na serikali, Ruto amekata hiyo obstacles, lakini ile thinking ya kwamba unaweza tu ukawa rais ama kiongozi kwa sababu umetoka kwenye dynasty family ama familia kubwa ama umefanya kazi na wakina Kenyatta na wakina Moi na wakina nani, hiyo pia amesaidia, na kwamba unaweza ukatoka from nowhere na ukiwa na ndoto na imani unaweza ukaachieve ndoto yako. Hiyo ni very crucial, na nafikiri yeye ni inspiration kwenye uchaguzi kwamba kutoka kuwa muuza kuku mpaka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. This is a very big inspiration kwa watu ambao wanajua maana ya struggle na maana ya kutafuta maisha, na huwezi kuandamine kabisa. Sasa leo hatuwezi kuongelea wakati wa KANU wamefanya nini na nini na nini na nini na nini. Ukianza kuongelea mambo hayo yote, maana yake inahitaji mjadala mpana zaidi kwa wote pia, kuhusu wote pia, kwa sababu kuna vitu vingi sana vimefanyika hata kuzuia yale masuala ya The Hague. Sasa hapo Maria niishie hapo hapo.
Sasa
Sawa.
kuna tatizo la kwamba mimi kitu nimefurahi kwenye uchaguzi ni kwamba government can be defeated, states can be defeated, lakini tume huru ya uchaguzi yao ni huru sana na huru mno mno, ina mapungufu madogo madogo yamejitokeza, lakini nafikiri yanaweza yakarekebishwa in the future, na mengine pia yamesababishwa na infrastructure ambayo nafikiri next time wanaweza hawataruhusu yatokee. Next time uchaguzi wa Kenya unaweza ukawa mzuri zaidi kuliko huu, na umeona kila mwaka wanakuwa wana improve. Huu umekuwa uchaguzi wa wazi sana, kwamba vyombo vya habari vilikuwa vina access na matokeo ya urais, matokeo ya ugavana, matokeo ya ubunge, matokeo. Sikia mtu mmoja alikuja hapa kwako anasema kwamba ameshinda udiwani bila kuwa na mawakala. Raila ataenda mahakamani bila shaka, ataenda mahakamani, na in case mahakama itatengua waseme warudi kwenye runoff, nafikiri utakuwa ni uchaguzi mgumu, sio kwamba mgumu sana, lakini utaongeza sympathy kwa Ruto, lakini utakuwa ni uchaguzi ambao unaweza ukaja na mapanga. Utakuwa na uchaguzi, kura itatafutwa kwa gharama yoyote ile, by any means necessary. Sasa kati ya sasa mpaka mahakama inakuja kutoa maamuzi, mambo matatu unaweza ukayatarajia. Moja
Ndio.
ni kutakuwepo na shifting kubwa kati ya sasa mpaka mahakama itoe maamuzi, kama watakwenda mahakamani, sijui kama wamekwenda mahakamani, kutakuwepo na shifting kubwa ya wagombea binafsi ambao wataenda kuiunga mkono kambi ya Ruto. Pili, vile vyama vidogo vidogo, na uliona kipindi kile cha Kibaki nafikiri nani Maria, vile vyama vidogo vidogo pia kutakuwa na shifting kubwa. Bloku ya Jubilee na ODM itakwenda kukatika mpaka wanakwenda kwenye kura, public haitakuwa na wakina Uhuru kabisa, yani wabunge wengi wataondoka, kwa sababu anayeweza sasa hivi akaahidi kazi na ajira ni rais ambaye ni president elect.
Ndio.
Sasa hivyo vikitokea na Ruto is smart, ata create via statement nyingi tena zitatoka pia kutoka kwa maadui wake waliomfight kabisa, na nimeanza kuona watu pia wa ODM wanayumba hata kwenye Twitter. Nimeona mtu mmoja anasema I told you, kuna Twitter moja Maria tulishia na wewe, anasema mimi niliwaambia nyewe mlikuwa mnatumia maslay queen. Sasa hii maana yake
Ndio.
wanaanza kushifti. Sasa ndani ya wiki moja wiki mbili, tegemea kutakuwa na shifting kubwa sana ya watu kumuunga mkono Ruto, wale wagombea binafsi of course automatically, kama magavana automatically, kwa sababu wanajua president ana nguvu, lakini vile vyama ambavyo havina mamlaka yake hayako chini ya Raila na Jubilee hawajaperform vizuri. Kalonzo ana tena anachotarajia kutoka kwa Raila, na unaona statement ya Ruto amewakaribisha wote kufanya nao kazi. Maana yake mkutano wa Kalonzo na Ruto ukifanikiwa, na ataufanya mapema, akizatu hata guarantee ataufanya mapema, ili kama kutatokea na runoff, maana yake vile vile Eastern iwe na Ruto. Na kumbuka kwa sababu yeye ni rais ameshapita, kutoka sasa mpaka tunakwenda kwenye uchaguzi, maana yake ni kwamba atakuwa wafanyabiashara watakaopiga simu kumpongeza ni wengi, mataifa atakaopiga simu kumpongeza ni mengi. Kwa kuraise hata fund kwa ajili ya kampeni na majimbo na hizo governors zilizobaki, yeye kwake itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo nafikiri kutoka hapa mpaka kwenye mahakama ifanye maamuzi mpaka na nini, anaweza vile, ana nafasi kubwa ya kuraise fund kwa sababu matumaini ya umma na business community imehamia kwake pamoja na nchi majirani marafiki. Na maana yake akiweza ku raise fund, maana yake ni kwamba unajua siasa za wenzetu, sometimes money works a lot even in Tanzania. Unakumbuka Magufuli aliyofanya kununua bunge. Kwa Ruto vile vile atakuwa na nafasi kubwa sana hata kama watakwenda kwenye runoff, kwa sababu Kumbuka baada ya leo kutangazwa, 80% ya Kenya briefing anayopewa Uhuru ya nchi, briefing hiyo anapewa na Ruto. Kwa maana yake Ruto vile vile atakutana na Uhuru, na I can guarantee you, nina wasiwasi Uhuru naye atatoa statement serious ambao akienda kwenye runoff hata zile kura chache za Mountain Kenya ambazo zilisababishwa na Uhuru zinaweza zikawa ziko shifted, zinaenda zikaenda vile vile kwa Ruto, kwa sababu tayari nyota njema imekwisha kuonekana. Hautakuwa uchaguzi rahisi na unaweza ukaipeleka Kenya katika mashaka makubwa. Sasa sijui nini wana ushahidi gani wa kuenda kwamba irregularities zimekosewa sana, pengine uchaguzi urudiwe. Mimi mtazamo wangu ni kwamba Tanzania tumejifunza kwamba hakuna nafasi unaweza ukashinda uchaguzi bila tume huru, na huwezi kuwa na tume huru bila katiba yenye mamlaka. Angalia Chebukati anavyoongea Maria,
Ndio.
Anakuambia pamoja na intimidation nyingi.
Ndio.
Unafikiri intimidation anaiongelea, unafikiri ametishiwa na Tito Magoti? Intimidation anaongea ama Liberatus? Ukisikia mwenyekiti wa tume anakuambia intimidation, maana yake labda ni DG, labda ni DG wa NISI, labda ni DCI, labda ni rais mwenyewe. Pamoja na intimidation nyingi, lakini nimesimama, niliapa kuilinda katiba na nimeisimamia katiba. Sasa na in case kama kutakuwa na runoff na tume ikaonekana kuna uzembe uliofanyika, hata kama hakuna wizi wa kura, lakini kuna vitu vilifanyika, for example, maana yake tume itakosa legitimacy, sio? Maana yake tume itakosa legitimacy, maana yake rais ambaye bado yuko in sitting ni Uhuru, na Uhuru anachagua wajumbe wa tume.
Ndio.
Sasa nini kitatokea? Wasipokuwa makini wanaweza wakairudisha Kenya kwenye hatari ya mgongano na mapanga. Sasa nafikiri busara zita pengine sijui anyway, lakini Kenya wanafuata sana sheria, sijui. Nafikiri tutadiscuss baada ya wiki moja tena, kwa sababu nafikiri uchaguzi tunao sana, kwa sababu unatufundisha mengi. Sisi tumekwama wapi? Tumekwama kwanza wananchi. Wananchi. Nafikiri sisi kama wananchi, mori wetu na ari yetu ya kuiona nchi na kuwa bora ni mdogo sana. Nilikuwa nafanya follow up hata ya makundi ya siasa za Tanzania kwenye magrupu mengi, unaangalia kwenye social media, unaona kipindi kama hiki ambako kuna swala sensitive kama lile, lakini bado mpira Tanzania ulikuwa unapata maana sana kuliko hata uchaguzi wa jirani yetu. Watu hawaoni consequence, watu hawawezi kufeel economical impact. Awareness ya wananchi bado iko chini sana, lakini kazi tunaendelea kuifanya kama nyie Maria ambavyo hamchoki, itaendelea kuamsha haraka haraka. Lakini for the first time in life nafikiri kama kuna uchaguzi umefuatiliwa na Watanzania wa nje kuliko wakati wote ni uchaguzi wa Kenya, na ni kwa sababu ya uwazi wake. Usingekuwa na uwazi usingefuatiliwa Maria. Ingekuwa ni taarifa ambazo tungesubiri standard ya kina Gideon, za kina Gideon ziandike ama Citizen ama KTN.
Kweli.
Uwazi ni muhimu sana, lakini katiba na watu Ukiangalia hata polisi pale walikuwa wakipewa amri. Kwa mfano nilikuwa naona moja, yule kamishna wa tume aliwaambia polisi watoe wanasiasa hapa mle ndani wakati wanafanya fanya fujo. Polisi wakachukua oda. Polisi wakachukua oda. Nakumbuka polisi ni executive, lakini wakachukua oda kwa tume. Kwa tume ina mamlaka kweli kweli. Ina mamlaka. Angalia hata walio boycott hawa wanne wakaenda kufanya press conference Arena, huku Chebukati bado ameendelea kwamba no, tuna proceed. No matter what, sisi tuna proceed. Sasa na hiyo ni tabia, ni culture ya watu kwamba ujasiri, watu wanatakiwa majasiri sana. Sasa tuna ule mpumbavu wetu mmoja ule Maera yule, yani yule anatakiwa kuni za kuzimu kabisa ule. I hate that man, Mungu anisaidie kwa kweli. Yule mtu ameharibu nchi kweli yani. Sasa hii imagine kwa mfano, unaenda kwenye uchaguzi Tanzania, na sasa tuna maridhiano, na ndio hicho kitu tunasema tujifunze sana sasa sisi CHADEMA, tuna maridhiano. Una rais anamteua Sirro kuwa Kuwa diplomat, balozi, mwakilishi wake, yani Sirro ndo anabeba personality ya rais Zimbabwe na madudu yote ya polisi miaka 5 iliyopita. Wakina nani ya IGP, nani huyu Wambura amekuwa ZCO Dar es Salaam kipindi chote cha matatizo mpaka wakina nani wana matatizo yote hapo Dar es Salaam, amekuwa ZCO. Matatizo ya Pwani Kibiti, wakina nani huyu amekuwa DCI, amekuwa head task force, amekuwa DC, amekuwa RCO Arusha, ameharibu chaguzi za mkoa mzima kiuni. Alikuwa anasimamia watu wanashusha bendera kwa mapanga. Unamwambia okay, unaenda kumshtaki kwa RPC wake, afu anakuambia mbele ya RPC wake, baba mimi ni kada kuliko uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa ukiona hawa wanapangwa kwenye mifumo, wanaanza kuwekwa kwenye mamlaka makubwa, wanaowatengenezewa immunity na royalty, kwa sababu mtu kama Kingai kumpa UDCI unamtengenezea immunity. Maana yake ni kwamba yale madhambi mliyoyafanya yote nenda kaazime sasa. Na kama rais ameshauriwa hivyo, maana yake sasa bana, wewe kuna mambo mengi tuliyafanya pamoja. Maria, mimi na wewe tuliiba, alafu mimi nakukabidhi tena kuwa mlinzi mkuu wa mahali tulikoiba. Kwa hiyo utajua namna kabisa ya kueliminate ushahidi. Sasa haya mambo yote haya tunaelekea kwenye uchaguzi 2025. Mwakani Maria ni 2023. Amudi ya kampeni za local government 2024 itaanza. Ikifika mwaka 2023, naamini sinking ya bunge hiyo inahama kabisa na nchi nzima. Sasa una maridhiano, mikutano ya hadhara bado.
Ndio.
Unaangalia katiba mpya, wanasema tu kwamba CCM yaishauri serikali, CCM yaishauri serikali kwamba katiba mpya sasa hivi ni muhimu. Hakuna jambo kama hilo. Unaona danadana, ujanja ujanja ni mwingi. Unaona teuzi aliyekuwa makamishna wa tume wanapelekwa High Court kwa ni judge of the High Court, immunity. Sasa masuala kama haya kwanza yalipaswa yalete hasira kubwa, lakini hakuna hasira, watu wa discuss tu, inakuwa kama kawaida. Na ndio sababu kama ingekuwa sio kazi unaifanya kwa wito mtu, unaweza ukasema kabisa mimi sina haja tena ya kupigania Watanzania, ama sina haja tena ya kucommit my life to this country, ngoja tu bana na mimi niishi kama wanavyoishi, na mimi niwe chawa. Lakini kwa sababu ni wito na ni purpose, inabidi tu ipashue purpose, hata kama mke wako, mdada yako, nani yako hakuelewi, unabidi unapashua, kwa sababu right is right no matter wangapi wanaiunga mkono. Sasa sisi tumekwama wapi? Culture ya watu wetu. Culture ya watu wetu hawajivunii kusema ukweli. Kujivunia ukweli, kusema ukweli ni ushujaa. Hawajivunii kutetea mambo ya msingi. Kwa hata ungekuwa na ile ile tume ile iliko huru vile, ukamchukua Marera yule nani huyu, nani huyu alikuwa Tanzania, huyu sio Mahera, ukachukua Mahera wakina Mtungi ukawaweka pale, hii tume na uhuru hivyo hivyo, nakwambia wangeiba kura, wangeharibu uchaguzi, wangeharibu uchaguzi, kwa sababu not only kuwa na katiba mpya na sheria nzuri, lakini vile vile sababu nyingine ya msingi ni culture ya watu.
Mahera. Mahera.
Unachukiaje uovu? Unachukiaje uhalifu? Yaani moyo wako una kina kiasi gani cha kupenda haki kwa gharama yoyote ile? Chebukati anavyosema nimeapa kuilinda katiba no matter intimidation. That's not small statement. No matter intimidation. Yule atishwi na nani na Tito Magoti ama atishwi na Godbless Lema ama atishwi na Mdude ama Liberatus. Maanake ukisikia anasema kulikuwa kuna intimidation, maanake kulikuwa kuna serious call kutoka sehemu mbalimbali. Lakini amesema no matter the intimidation, lakini nimeamua kusimama hivi. Sasa kuna shida ya culture ya watu wetu. Tumekwama wapi culture, Maria? Culture. Na ndio sababu tusipokuwa makini wanaweza wakatimiza takwa la katiba mpya, lakini sio takwa la katiba bora. Na ndio wasiwasi wangu huo. Wanaweza wakatimiza takwa la katiba mpya, lakini sio takwa la katiba bora. Is until kila mtu atakuwa ana wivu na haki, ana wivu na ukweli kwa kiwango kikubwa sana, basi kila mahali patakapokuwa na usimamizi wa masuala ya nchi, masuala haya yatasimamiwa vizuri. Lakini vile vile vyama vya upinzani vijifunze. Haijalishi una mapenzi kiasi gani na mtawala, umma unaweza ukaamua kwa kutandika wewe pamoja na mtawala. Jambo la msingi zaidi ni kusimama kwenye principles. Ni bora kuchelewa kushika mamlaka ya nchi, ni bora kuchelewa kushika mamlaka ya nchi, lakini ukapreach principles.
na watu wakaziadopt hizo principles na wakawa wafungwa wa hizo principles, na siku ya mwisho zikatengeneza culture katika jamii. Hata uwepo wako usipokuwepo, maana yake utakuwa na jamii ambayo ni positive thinkers, utakuwa na jamii ambayo ina adore righteousness and justice, utakuwa na jamii ambayo ina wivu na ukweli. Kwa ni bora kuchelewa kushika mamlaka, lakini ukatengeneza culture bora katika nchi, ukatengeneza wanaharakati wengi, vijana wengi wanasiasa ambao wanaimba ukweli, wanaimba haki, sababu siku atakapoingia madarakani, hata nje ya uwepo wako, maana yake ni kwamba future ya wajukuu na wajukuu wako itakuwa bora, kwa sababu una culture umeshaitengeneza. Muhimu zaidi sio kuwahi kushika madaraka. Kwa mimi nasema vyama vya upinzani, nikiwemo mimi mwenyewe ni kiongozi mkuu wa chama changu, cha kujifunza ni kwamba to stay katika principles kuliko kukimbilia mamlaka. Heshima aliyokuwa nao Raila kabla hajaingia kwenye uchaguzi huu, kwa kuwa supported na states ilikuwa ni kubwa sana. Raila alikuwa ni baba wa Kenya, alikuwa ni baba wa Afrika kuhusu demokrasia, amepitia mateso mengi sana, lakini ukiniambia heshima yake imesheki, nitakwambia imesheki kidogo, imesheki kidogo. Kwanza amekuwa supported na government, kwa hiyo iko confirmed kwamba miaka yote Raila alikuwa apotezi kura, alikuwa ibiwi kura miaka yote, ni kwamba alikuwa anashindwa kihalali. Kwa maana yake wamejustify hata matendo maovu yalikuwa yanafanyika dhidi yake siku za nyuma. Kwa hiyo principles ni muhimu sana. Tunakwama wapi? Nimesema uchaguzi wetu hautafanikiwa bila wananchi kuwa makini. Media umeona pamoja Maria, pamoja na media nyingi, media zote ziko controlled zile.
Ndio.
Standard ni akina Gideon ile. Huyu ni SK9 Macharia huyu ana control nafikiri media nyingi kuliko mtu yote Nairobi.
Ndio.
Media zote za kabila zote ana local FM zina control media almost zote, sababu tunafahamu kwa sababu helikopta zake zilikuwa zinafanya kazi na tulikuwa tunafanya nazo kazi Tanzania wakati tulikuwa tunakodisha kutoka kwenye kampuni yake, kwa hiyo tunamfahamu vizuri. Lakini angalia hata media ya Kenya ambayo iko bias, bado utaona kabisa kuna rules na principles. Unaona kabisa kwamba kuna hao watu pamoja na hivyo, lakini unao wahariri wao walijaribu kuwa stable, walijaribu kuwa imara, coverage wagombea wote walipata, hata kama coverage ilikuwa unaiona ina walakini, lakini ulikuwa na note kabisa kwamba media bado uhuru wa vyombo vya habari Kenya uko juu sana, bloggers, taarifa, watu waliokuwa na tweet wote hawa, hujasikia hata mtu mmoja amekuwa arrested. Mimi nakwambia zile tweet walizokuwa na tweet wakina Joe kupredict ushindi, ama tweet walizokuwa na tweet wakina Dennis, wakina nani, ingekuwa Tanzania wale watu leo mngekuwa mnawekea dhamana mahakamani kwamba wanachochea hali ya hatari ya nchi. Lakini media zimekuwa sawa sawa sana. Angalia internet, internet haijazimwa. Can you imagine? Hawajazima internet. Nimeona jokes moja Museveni anauliza, anasema hivi Kenya wana akili kweli? Mpaka sasa umeme upo na internet ipo. Hawajazima internet. Internet ilikuwa inafanya kazi. Watu walikuwa na access matokeo. Na hata pale kulipokuwa kuna shida ya kwamba media wanashindwa kwenda kwa kasi katika tallying, Chebukati alitoka akasema, je, vipi? Jumlisheni haraka haraka, tumeshawekea fomu asilimia 98 kwenye nani huko, kwenye nani, kwenye portal huko, kwenye public portal. Yaani maana yake Chebukati alikuwa anataka kwamba jamani, hebu nyie jumlisheni hizo kura hizo. Jumlisheni hizo kura hizo. Mshajumlisha hizo kura, zileteni, waambieni wananchi.
Ndio.
Lakini baadaye televisheni hii labda ina watu wanaofanya mahesabu, wanafanya kwa muda mchache, televisheni inafanya, wakaona kuna confusion. Nafikiri zikatoka instruction nyingine za kwamba sasa labda wasubiri tume itakapofanya proper announcement, lakini bado walikuwa wanaendelea, wale ambao walikuwa na speed. Ukiangalia kama Nation Africa walikuwa bado wanaendelea, na ulikuwa ukienda kwenye poto yao ulikuwa na notes kabisa kwamba walikuwa wanafanya up to date, wanafanya up to date mpaka walipofika kwenye ile manyo, nafikiri ndio pale waliposimama, kwa sababu zile nafikiri zilikuwa zinataka lazima briefing yake itolewe na watu wa tume. Kwa media ya Kenya imefanya kazi kubwa sana ya kuhabarisha umma na kupeleka taarifa kote duniani, na mataifa mengine makubwa kama Reuters, sijui Al Jazeera walikuwa wanaingia na wenyewe kwenye poto zao, na ndio maana walikuwa wakitoa percentage, walikuwa wanatoa kwa ujasiri sana. Kitu kingine cha mwisho kilichomwangusha Raila, nafikiri zile polls zilizokuwa zinafanyika zile, Maria, zile polls walikuwa wanazicook pengine Wakifikiri zinaweza zikaja kutumika kurigi election, lakini kwa sababu ya uhuru wa tume kuwa mkubwa sana, hiyo biashara imeshindikana.
Ndio.
Zile pia zile wangekuwa wanamwambia ukweli, kwa mfano kwamba bana, hapa inaonekana mko 47 for 47, lakini sisi tutapeleka message kwamba wewe ni 52 kwa ajili ya kufanya encouragement. Sasa nafikiri watu wake waliamini kwamba zile polls zilikuwa ni real. Zile polls zinahisi zilikuwa ni zinatengenezwa, ninaanza kuhisi zilikuwa zinatengenezwa, kwa sababu zingekuwa zitengenezwe, Maria, isingetokea hivi ilivyotokea. Ni kama zile polls zimefavor zaidi matokeo kwa Ruto kuliko kwa Raila. Naomba niishie hapo, nitakuja baadaye.
Shukran sana na tunashukuru umetuchangamsha vizuri. Najua kuna watu wana maoni tofauti na wanataka kuchangia pia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.